Mwaka 2015, wapenzi wa muziki na filamu walipewa kazi ya sanaa iliyokombo ya vitu vyote viwili, yani muziki na uigizaji. Kazi hii iliitwa Empire, ambayo ni tamthilia iliyodumu kwa miaka 5. Katika tamthilia hii kulikuwa na waigizaji nyota na mashuhuri kama vile Taraji P. Henson na Terrence Howard ambao walifahamika kama Cookie pamoja na Lucious Lyon. Lakini pia tulipata vipaji vipya kama vile Jussie Smollett aliyefahamika kama Jamal na mdogo wake aliyefahamika kama Hakeem. Wengi tulivutiwa sana na Hakeem katika tamthilia ile, na kwa namna alivyoonyesha uwezo mkubwa, kila mtu alijua kuwa atafanya makubwa sana katika ulimwengu wa muziki na filamu. Lakini baada ya Empire kuisha, mambo hayakuwa hivyo, kwani maisha ya Hakeem yaligeuka chini juu, na hivi sasa ni wazi kuwa hakuna anayetaka kufanya naye kazi Hollywood. Nini kilitokea kwenye maisha ya kijana huyu? Fuatilia video hii mpaka mwisho. Hii ni mara ya mwisho na kukumbusha kusubscribe. Ukipitwa na video wala usinilaumu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wengi tunamfahamu kama Hakeem, lakini jina lake ni Bryshere Zuan Gray. Alizaliwa mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 1993 huko West Philadelphia nchini Marekani. Sehemu kubwa ya maisha yake amelelewa na mama yake, kwani mama yake alipata mimba akiwa binti mdogo sana na baba yake hakuwajibika na familia hiyo wakati wote. Hakeem alisoma katika high school iitwayo Overbrook, na akiwa huko alikuwa akicheza mpira wa miguu, lakini aliacha baada ya kuumia akiwa na umri wa miaka 16. Baada ya kuachana na mpira, Hakeem aliugeukia mziki. Alijikuta akipenda sana muziki kuliko kitu kingine chochote. Anadai alipofanya onyesho lake la kwanza, alijua tu kuwa hicho ndicho anachopenda kufanya maishani. Baada ya kumaliza shule, alipata kazi katika mgahawa wa Pizza Hut. Kwa maneno yake anadai kuwa aliichukia sana kazi hiyo. Alikuwa akijiuliza kila siku, hivi haya ndiyo maisha kweli? Licha ya kubanwa na kazi katika mgahawa huo, Hakeem aliendelea kuandika nyimbo zake, na hii ilimfanya akafukuzwa kazi, kwani alionekana kuwa bize na kuandika mashairi kuliko kufanya kazi za mgahawani. Sasa alikuwa hana kazi, hivyo alikuwa na muda wa kutosha kuandika mashairi yake anavyotaka. Hakeem alianza kuupambania muziki wake, na fedha zote alizozipata kama mshahara mgahawani alitumia kurekodi wimbo wake ambao anadai aliupromoti masaa yote katika Facebook na mitandao mingine. Baada ya muda alianza kupata nafasi ya kutumbuiza katika matamasha madogo madogo, na baadaye akaanza kuwekwa kwenye utangulizi ili kufungua show kabla hajaja mwanamuziki mkubwa. Hivyo alifanikiwa kupata nafasi kwenye matamasha kama vile Made in America linaloandaliwa na Jay-Z, Picnic Festival na mengine mengi. Pia aliwahi kuwa msanii wa utangulizi wa mwanamuziki 2 Chainz pamoja na Fabolous. Katika harakati zake alifanikiwa kukutana na mtu aitwaye Charlie Mark ambaye baadaye akawa meneja wake. Charlie alikuwa na connection za Hollywood. Alikuwa na urafiki na mwandaaji wa filamu aitwaye Lee Daniels ambaye ndiye mwandaaji wa tamthilia Empire. Wakati huo Lee Daniels alikuwa anatafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia yake ya Empire, na kwa kuwa ilikuwa ikihusu muziki, Charlie Mark akaona Hakeem ambaye kwa wakati huo alikuwa akitumia jina la jukwani la Yazzie the Greatest atafaa kwenye nafasi hiyo, hivyo akampambania mpaka akafanya usahili kwa njia ya mtandao. Uzuri ni kuwa kijana alikuwa na kipaji, hivyo akapita katika usahili wa mtandaoni na akaitwa kufanya usahili mbele ya waandaaji wa tamthilia hiyo. Baada ya kufika Los Angeles, mara moja walivutiwa naye, hivyo akapewa mkataba wa kuungana na waigizaji wengine wa Empire. Maisha yake yakaanza jijini Los Angeles wakirekodi tamthilia hiyo. Baada ya tamthilia kuanza kurushwa, mara moja ulimwengu ulivutiwa na Yazzie ambaye alipewa uhusika wa Hakeem Lyon akiwa ni mtoto wa Lucious na Cookie. Hakeem anadai wakati anaanza kupata umaarufu, baba yake mzazi alimtafuta na kumwambia asubiri kwanza ndipo aingie kwenye ulimwengu wa sanaa, lakini hakumsikiliza, ukizingatia hakuwa kwenye maisha yake wakati wote, kwa nini aje kumshauri sasa? Takwimu zinaonyesha kuwa tamthilia ya Empire ilifanya vizuri sana tangu mwanzo, kwani kipande cha kwanza tu kilitazama na watu takribani milioni 10, huku kipande cha mwisho katika msimu wa kwanza, yani season 1, kikiangaliwa na watu milioni 17, na hiyo ni kwenye TV tu, achana na njia nyingine za kutazama tamthilia.
Hivyo kila mwigizaji katika tamthilia hiyo alipata umaarufu fulani. Vivyo hivyo kwa Hakeem. Kumbuka alikuwa kijana mdogo tu, hivyo aliwavutia sana watu wa rika lake. Alikuwa akifuatwa na mashabiki kila kona. Nyota yake iling'aa sana, lakini pia alikuwa akiingiza pesa nzuri, kwani ilidaiwa alikuwa akiingiza kiasi cha dola 20,000 kila episode, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 50 za Kitanzania. Hivyo alikuwa na pesa ya kutosha. Lakini mambo yalibadilika baada ya Empire kuisha. Kwanza turudi nyuma kidogo. Mwanzo wa matatizo yake na vyombo vya dola yalianza mwaka 2019 ambapo alisimamishwa na polisi wa barabarani huko Chicago, na baada ya ukaguzi wa kawaida iligundulika kuwa anaendesha gari bila leseni na usajili wa gari hiyo ulipishana na plate number. Sasa ukishaanza kukamatwa na polisi, makosa huanza kukufuata yenyewe. Mwezi mmoja tu baada ya tamthilia hiyo kuisha, Hakeem alifunguliwa kesi na baba mwenye nyumba wake aliyedai kijana huyo na mbwa wake wamefanya uharibifu kwenye apartment aliyokuwa amewapangisha. Uharibifu huo uligharimu dola za Kimarekani 26,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 65. Baba mwenye nyumba huyo alidai kuwa choo chake kiliharibika kwa kuwa Hakeem alikuwa akitupa kondomu nyingi sana, na pia alidaiwa kuvuta bangi mara kwa mara, wakati ni wazi sheria za jengo hilo haziruhusu mtu anayevuta bangi. Haikuishia hapo. Mwezi mmoja baadaye, siku ya tarehe 13 Julai mwaka 2020, polisi walipokea taarifa kuwa mwanamke mmoja ameomba msaada kwa msamaria mwema aliyekuwa akipita barabarani, akidai kuwa mume wake amemfanyia ukatili kwa kumkaba kiasi kwamba akapoteza fahamu. Mara moja polisi walifika eneo la tukio huko Goodyear, Arizona. Baada ya polisi kupelekwa nyumbani kwa mwanamke huyo, mwanaume aliye ndani aligoma kufungua mlango. Hivyo kikosi maalum cha polisi kiliitwa pamoja na negotiator, yani mtu anayefanya mazungumzo baina ya pande mbili, polisi na watuhumiwa. Negotiator alimbembeleza mwanaume huyo afungue mlango kwa masaa 9 bila mafanikio. Baada ya mwanaume huyo kufungua mlango, walishangaa kuona ni Hakeem. Baada ya kijana huyo kupelekwa polisi na kupigwa mugshot, yani picha za polisi, watu walishtuka kuona muonekano huu. Hakuwa Hakeem aliyemzoea. Wengine walianza kuhisi kijana huyu pengine anatumia madawa ya kulevya. Walipomuuliza mwanamke huyo aitwaye Candace Jimdal ana uhusiano gani na Hakeem, alidai wao ni mume na mke, na baada ya kufuatilia ilithibitika kuwa ni kweli walifunga ndoa miezi 9 iliyopita. Mwanamke huyu alidai ugomvi ulianza baada ya kumuuliza Hakeem kuhusu meseji za wanawake wengine kwenye simu yake, na ghafla hali ilibadilika na kuwa ugomvi mkubwa. Hakeem alijitetea na kusema kuwa yeye na mkewe walikubaliana kuwa na ndoa ya wazi, yani mkewe anaruhusiwa kuwa na boyfriend kwani yeye yuko bize sana na kazi. Kutokana na kesi hiyo, Hakeem alihukumiwa siku 10 jela na miaka 3 ya uangalizi, yani 3 years probation. Hii ingemfanya atulie, lakini mwezi Oktoba mwaka 2022 polisi walipokea simu kuwa Hakeem anafanya vurugu katika makazi yanayoishi. Kesi hiyo haikuwekwa wazi sana. Mwezi mmoja baadaye, polisi walipokea simu kutoka kwa mwanamke mmoja huko huko Arizona aliyedai kuwa ni mchumba wa Hakeem, na alidai kuwa mpenzi wake anafanya mambo ya ajabu kiasi kwamba binti huyo anahofia usalama wake. Kwa kuwa Hakeem alikuwa kwenye uangalizi, yani probation, kosa hilo lingeweza kumweka jela tena. Hivyo alikamatwa, lakini haieleweki walimalizana vipi. Lakini inadaiwa pia Hakeem ana ugonjwa wa bipolar, lakini pia ana ugonjwa mwingine ambao unampa tabu katika kufocus na jambo moja na unamfanya awe na mudi inayobadilika badilika, na mbaya zaidi, mwigizaji huyu amekataa kutumia dawa. Mpaka hivi sasa Hakeem hajawahi kupata filamu yoyote tangu Empire iishe, na ni wazi kuwa hakuna waandaaji wa filamu wanaomtafuta kutokana na kuhusika kwake kwenye kesi za kinyanyasaji. Baadhi ya watu wanahisi Hakeem ndio kashapotea hivyo, lakini pia bado kuna mashabiki wanaomwombea arudi kwenye nafasi yake kama mwanzo na pengine zaidi. Nini maoni yako kuhusu hili? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.